Nikimaliza niseme na Kiswahili ndio Kasongo asikie. Wewe Kasongo, nilikupatia onyo, nikakwambia usiguse mlima, nikakwambia usijaribu kugusa mlima, ukagusa mlima. Ona hii aibu umepata jana, na bado tunakungojea mwaka ujao, tunangoja wewe mwaka ujao. Mimi nikwambia William Ruto, mimi nilikuwa umetusumbua sana, lakini ile mambo umefanya jana, kuhangaisha jamii yetu, kuhangaisha Wakikuyu. Umetuma askari ya polisi hapa wanaua kijana, umetuma askari ya polisi wameumiza vijana, umetuma askari ya polisi wamekamata akina mama kwa nguvu, wamenajisi akina mama 68. Mimi nikwambia Kasongo, wewe umetangaza vita na jamii ya Wakikuyu. Wewe nikwambie, mzungu mweupe alitangaza vita na jamii ya Wakikuyu, walihangaisha mzungu mpaka akarudi kwao. Nikwambie Kasongo, Rais Daniel Arap Moi alitangaza vita na Wakikuyu, tulipigana na yeye mpaka akaenda nyumbani. Wewe Kasongo, utawezana na hiyo Wakikuyu? Utawezana na hiyo Wakikuyu? Mimi nasema nikimalizia, wewe Kasongo na Murkomen umetuma goons hapa mlimani kuumiza wamama, kuhangaisha makanisa, kuharibu biashara zetu. Umetuzoea sana kwa ile maneno umefanya jana ya kutuma askari wanajisi akina mama wetu, ya kupiga watu na kuua vijana. Tukuambie mambo ya goons hapa mlimani, tumeamua hata kukubali goons wowote akuje hapa mlimani, atakabiliana na yeye na watu ya hapa nyumbani. Na mimi niseme kwa niaba ya jamii, wale magoons mnatoka nje ya mlima, mkija hapa mlimani mtapata vile mtakabiliana na vijana wetu hapa. Wale magoons wetu wasaliti wa jamii ambaye mnatuhangaisha, hata nyinyi mtakabiliana na nyinyi kama adui. Na niseme mambo ya goons imefika mwisho, lazima tujikinge, kwa sababu serikali ndiyo inapiga sisi kutumia wahuni, na hatuwezi nyamaza tena. Goons wanakuja hapa kuumiza sisi. Kwa hivyo nyinyi kama ni goons, vile mlionyeshwa Kalou jana, mkija hapa mlimani mtapata chepta makuli, kwa sababu hatuwezi kubali William Ruto na Kipchumba Murkomen muhangaishe sisi hapa kwa kuleta wahuni na kutuma polisi. Hata polisi mkija hapa kama goons, vile mmeonyeshwa jana, ndio mtapata hapa mlimani. Na mimi niseme nikimalizia, shida yetu ni wasaliti ya jamii. Kuna ile mama ya hapa naitwa Mama Mwaganu, aende asiende? Aende asiende? Kuna yule mjumbe ya hapa Ojoro anaitwa Muchena, aende asiende? Kuna yule kijana ya Kinangop anaitwa Kwenya, aende asiende? Kuna nani mwingine ya msaliti? Kuna yule wa Darama anaitwa Gachagua kama mimi, aende asiende? Kwa hivyo tumetangaza Operation Fagia. Nikisema harambee, fagia. Harambee! Wasaliti wote, Mama Mwaganu, Sokonia, Mudago Tome, Kwenya, Muchera, Gachagua, Soprano, Kasongo, wafagiliwe wasifagiliwe? Unajua nimeona nani? Hiyo atafagiliwa na watu ya Kiambu. Nyinyi mtafagilia watu ya